Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Nimemtaja Mheshimiwa Kunti Yusuf Majala, atafuatana na Mheshimiwa Jessica Msambatavangu, Mheshimiwa Isaac Mtinga ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru na mimi kwa kunipatia wasaa ili niweze kutoa mchango wangu kwa azimio hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitambue pongezi zilizotolewa na wabunge wenzangu, lakini pamoja na makamu mwenyekiti wa kamati yetu. Kwa hiyo na mimi niunge mkono tu pongezi hizo. Mheshimiwa Mwenyekiti, azimio hili lina mawanda mapana na linatuonyesha dira kama taifa na manufaa mapana na makubwa ndani ya taifa letu. Lakini pamoja na hayo manufaa makubwa yanayoonekana kwenye hili azimio, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna mambo kadhaa ambayo kama nchi, kama serikali lazima wayaangalie kwa jicho la kipekee. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitaomba kuyasema machache. La kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni swala zima la biashara zetu za ndani kwanza. Leo wafanyabiashara ndani ya nchi, Mheshimiwa Mwenyekiti, bado kuna purukushani nyingi sana kuhusiana na swala zima za sheria, kodi na mambo kadha wa kadha. Sasa tunapokwenda kujiunga kwenye jumuiya hii, ni lazima tuone, je, hivi sisi kama nchi changamoto zetu ndani ya nchi kwa wafanyabiashara wetu tumezitatua kwa namna gani, ili tunapotoka huko kwenda kushindana na wenzetu, ili tuweze kuona sasa huku ndani tumemaliza, sasa tunakwenda nje. Mheshimiwa Mwenyekiti, waheshimiwa wenzangu wamesema swala la leseni. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo ndani ya taifa letu tuna leseni. Nikiwa nauza maandazi natakiwa niwe na leseni, nina gesti niwe na leseni ya gesti, nina magari kama Mheshimiwa Bunge alivyosema lazima niwe na leseni ya magari, sijui nauza duka lazima niwe na leseni ya duka. Hivi vitu Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati mwingine hebu kama taifa tujitathmini, kuna faida gani ya mfanyabiashara mmoja kuwa na leseni 7? Kuna faida gani ya mfanyabiashara Kunti kuwa na leseni 7 za biashara? Hivi ni kwa nini kama nchi tusione kuna sababu sasa ya kutoka huko? Kama ni ishu ya mapato ya halmashauri, tengenezeni mfumo serikali kwamba watu hawa, mfanyabiashara awe na leseni moja, mapato ya halmashauri mtatengeneza mfumo namna gani halmashauri atapata mapato yake. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sana serikali tunapokwenda kwenda kuingia kwenye hili azimio, tunapokwenda kujiunga, ni lazima tutoke sasa kwenye huo mfumo wa kuwa na leseni 7, tutengeneze mfumo wa kuwa na leseni moja, ili pia hata hao wenzetu wanaokuja wakute tumeshajipanga kama nchi, tuko serious na tunajua nini tunachokifanya. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, hili azimio watakao kwenda kuwajibika ni wafanyabiashara ama ni sekta binafsi na sio serikali. Kwa ni lazima tutengeneze mazingira rafiki ya kuwa karibu na sekta binafsi na kuwatengenezea mazingira ya rafiki watakayoweza kufanya kazi ama kufanya biashara zao bila ya usumbufu. Kwa tuone ni namna gani, Mheshimiwa Waziri, nafahamu hapa kuna sekta mbalimbali, wizara mbalimbali ambazo kila waziri anasimamia sera yake kwenye wizara yake. Wewe nafahamu ni mratibu kwenye swala la biashara. Sasa kama serikali, kama nchi, ni lazima serikali muanze kuongea, muwe na lugha moja. Bila ya kuwa na lugha moja, leo waziri wa nishati anasimama na yakwake, waziri wa kilimo anasimama na yakwake, waziri wa fedha akija hapa ana yakwake, waziri sijui wa habari ana yakwake, waziri wa biashara naona kuja na stori zako. Hatutaeleweka kama taifa, na itifaki hii haitaleta tija kwa taifa letu. Kwa hiyo ni lazima ifike wakati pia kama serikali, kama nchi, ni lazima muanze kuongea. Utakachokisema waziri wa viwanda akiseme waziri wa fedha, atakachokisema waziri wa fedha vivyo hivyo waziri wa nishati. Serikali tuweze kuwa na lugha moja. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye itifaki hii pia ni lazima tuandae rasilimali watu wenye ujuzi kwenda kushindana na hawa wenzetu. Tusipoandaa rasilimali watu yenye ujuzi, swala la uwepo wa ongezeko la ajira kwenye nchi yetu itakuwa ni ndoto za abunuwasi.
Ajira zitachukuliwa na mataifa ya wenzetu na sisi tutabaki kuendelea kulalamika. Kwa nini? Ni kwa sababu kama taifa hatukuchukua hatua kuwaandaa watu wetu. Kwa ni lazima tuandae rasilimali watu ambao wana ujuzi ili tuende tukashindane na hizo fursa za ajira, ikiwezekana tuzibebe nyingi zaidi kwenye taifa letu tuweze kupunguza hilo wimbi la ajira. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ubora wa huduma. Lazima huduma zetu ziwe na ubora, zikidhi viwango vya mataifa hayo mengine. Tusipokidhi ubora wa huduma zetu pia itakuwa ni changamoto. Tutabakia kupokea huduma za watu kutoka kwenye hayo mataifa na sisi tutakuwa ni shimo la taka la kujaza matakataka humo ndani ya nchi. Kwa lazima tujipange kuwa na huduma ya ubora. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, nitoe tu mfano mdogo sana ambao ulinipata jana. Jana kulikuwa na shida ya umeme, ulikatika. Na baadaye kukawa umeme ulivyorudi kukawa na maeneo umeme upo, maeneo mengine umeme haupo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nina namba mbili za emergency za TANESCO. Nikapiga namba ya kwanza. Cha kwanza mwenyekiti, cha kusikitisha, yani ile namba ya simu ukipiga kabla hujahudumiwa tayari hela imeshaanza kuliwa. Yani kabla hujahudumiwa wameshachukua hela. Alafu hiyo ni namba ya huduma ya mteja anayetakiwa kupewa huduma, unamkata. Lakini la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimepiga namba ya kwanza haikupokelewa, namba ya pili haikupokelewa, ikarudia. Namba ya kwanza ikapokelewa. Ilivyopokelewa nikapewa namba ya usajili wa tatizo niliyoripoti. Nikaambiwa baada ya nusu saa nitapata huduma. Sikupata hiyo huduma. Nikapiga ile namba ya pili. Namba ya pili nilivyoipiga ikapokelewa. Nikapewa namba nyingine tena ya huduma. Yaani taasisi hiyo hiyo moja wanatoa huduma kwa wateja wao. Yaani kwenye mfumo pale hawezi hata kuona kwamba namba hii, mita namba hii imeshapewa namba ya huduma hii, tatizo lake linashughulikiwa. Nikapewa tena namba nyingine ya huduma. Sasa unaona ni namna gani ambavyo kama nchi hata mifumo yetu tu yenyewe bado haijawa bora. Haiwezekani yani kitengo cha huduma kwa wateja, emergency call, unapiga namba mbili unapewa majibu tofauti na watu tofauti na wako kwenye system. Mimi niliamini na nilifanya makusudi tu kupiga, niliamini angenijibu akaniambia tatizo lako limeshapokelewa linafanyiwa kazi, lakini cha ajabu nikapewa namba nyingine tena nikaambiwa subiri nusu saa. Kwa hiyo tuone changamoto zilizoko kwenye huduma zetu tunazozitoa. Leo tuna bwawa la Mwalimu Nyerere lile pale ambalo tutakwenda kuzalisha umeme utahudumia Watanzania, tunatarajia tuuze na wengine. Kama changamoto hata za kwenye mfumo ziko hivi, nani atachukua umeme wetu? Hayupo. Kwa sababu watachoka, mtakuwa mwasikilizi, mnawapa maneno badala ya kuwapa huduma inayostahili. Kwa hiyo lizingatiwe pia swala zima la ubora wa huduma zetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, jingine ni matangazo. Tunaweza tukawa na hizo fursa nyingi, lakini tusizozifanyia matangazo ya uhakika yenye tija, pia hali kadhalika hakuna atakayeweza kujua sisi kama taifa la Tanzania tuna vitu gani ambavyo vinaweza vikaingia kwenye soko hilo la ushindani huko kwenye maeneo mbalimbali. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, jingine ni swala zima la amani ndani ya nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, yote haya tunayoyafanya ni lazima kama taifa tuwe na amani ambayo itaweza kutusaidia.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Kunti, una taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Mheshimiwa Jenista.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nampongeza sana Mheshimiwa mbunge kwa mchango wake na amezungumza hapa jambo la msingi sana. Changamoto ambazo zimekuwa zikijitokeza kwenye sekta mbalimbali katika kuhudumia, kutoa biashara hizi za huduma, na ametoa mifano. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba tu nimpe taarifa kwamba kwa kuzingatia maelekezo ya bunge hili tukufu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa serikali yetu na kwa kuzingatia usikivu wa serikali yetu, bunge lilitushauri kuanzisha sasa kitengo ama idara maalumu ya monitoring and evaluation ili kadhia zote zinazojitokeza ikiwemo kama hii changamoto za kimfumo katika utoaji wa huduma fungamanishi, serikali iwe na majibu ya jumla na hasa kupitia kwenye mamlaka zetu na hasa mamlaka ya serikali mtandao. Kwa hiyo nakubaliana naye na naomba tu nimpe taarifa kwamba jambo hili tumeshaanza kulifanyia kazi, idara imekwisha kuanzishwa, uratibu unafanyika, na huko tunakoingia kwenye protocol ya SADC Haya ni mambo ambayo tulikwisha kuyaona na tumeshajipanga ili iwe ni sehemu ya utatuzi wa changamoto tunazozipata.
Asante. Mheshimiwa Kunti, taarifa unaipokea? Endelea na mchango wako.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nahisi Mheshimiwa Waziri hajanielewa. Yaani nahisi hajanielewa. Lakini pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi yangu mimi mbunge na wajibu wangu ni kusema yale tunayoyaona na tunayokutana nayo na tunayoambiwa na wananchi. Na kazi yao kama serikali ni kusikiliza yale tunayoyasema yanayotoka kwa wananchi. Sasa swala la tatu, mkiamua kuyafanyia kazi ni juu yenu, mkiamua kuyapuuza ni hiari yenu. Kwa hiyo mimi kama Kunti, mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nimetimiza wajibu na jukumu langu ndani ya taifa langu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niendelee. Amani ndani ya taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii amani tulionayo ni muhimu sana katika taifa letu. Na amani, Mheshimiwa Mwenyekiti, inakuwepo tu kama watu watatendewa haki ndani ya taifa. Na haki hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ya kwanza ni ya kusikilizwa, ambayo ndio hii ninayoifanya serikali, tusikilizeni. Nikisema hapa mimi sisemi ya familia yangu, ninasema ya Watanzania huko nje, kwa sababu wamekosa fursa ya kuja kuingia ndani humu na kuyasema haya. Kwa haki ya kwanza tunahitaji kusikilizwa Watanzania yale tunayoyasema, ili nyinyi muweze kuyachakata na kuona namna gani mnakwenda kuyafanyia kazi kwa maslahi mapana ya taifa letu. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, tusipoamua kuwa wasikivu, tukawa na yale maneno ya kusema serikali sikivu ya mdomoni, kwenye moyo haipo, hatutalisaidia taifa, kwa sababu hata wawekezaji tunaowategemea wakiona serikali yetu inasema bila kutekeleza kwa vitendo, bado watakuwa na hofu na sintofahamu kwamba nikienda pale nitaenda kufanya nini, sababu taifa lao lenyewe halina uhakika, watu wao wana vinyongo ndani ya nafsi. Kwa hiyo niombe Mheshimiwa Mwenyekiti, amani na swala zima la kusikilizwa lilindwe na lifanyiwe kwa vitendo. Baada ya maneno hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nikushukuru kwa muda, asante sana.
Asante sana.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Waipa zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.